Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana, kuna mambo mengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimetrend to the maximum, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wanavizungumza ni hii issue ya response ya Harmonize kuhusiana na swala zima la yeye kuamua kutaka kugombea nafasi ya ubunge kule Tandahimba, huko Mtwara. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Mheshimiwa Magufuli alishawahi kudokeza na kupendekeza kwamba angefurahi sana iwapo kama Harmonize angegombea ubunge katika jimbo hilo la Tandahimba, kutokana na kwamba yeye mwenyewe mheshimiwa alisema kwamba anafurahishwa sana na utendaji kazi wa Harmonize. Ameona kwamba ni kijana ambaye anajituma sana katika career yake na mambo mengine ya serikalini. Kwa hivyo basi ingekuwa jambo la heri kama Harmonize angegombea jimbo huko Tandahimba, kitu ambacho Harmonize ameamua kukichukulia serious kutokana na kwamba yeye mwenyewe Konde Boy bwana, baada ya miaka kadhaa kupita, maana kipindi kile alisema kwamba kwa wakati ule alikuwa bado ameamua kufocus kwanza na swala zima la muziki. Alikuwa na malengo makubwa sana na career ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kuipeleka to the world, lakini this time around ni kwamba Harmonize ameamua kushift ideas zake, ameamua kushift ideology kuhusiana na matamanio yake. Ni kwamba ameamua sasa kulifanyia kazi ile swala la kugombea nafasi ya ubunge kule Tandahimba. Hivyo basi akaposti ile video na ile ilikuwa ni mwaka 2019, umeona kama sikosei. Sasa baada ya kuposti ile video bwana, ni kwamba Harmonize akagusia kuhusiana na kitu ambacho Mheshimiwa Magufuli alikisema kwamba alikuwa anatamani sana kumuona Harmonize akigombea jimbo kule Tandahimba. Harmonize akasema, akaja akaandika ujumbe pale mrefu sana ambao tumeshazungumza katika video iliyopita kuhusiana na yeye mwenyewe ameamua kukiomba Chama cha Mapinduzi kumpatia ruhusa ya yeye kusimama kama mgombea wa nafasi hiyo ya ubunge kule Tandahimba. Sasa siku ya leo Harmonize amekuja tena kupigilia msumali pale pale kuhusiana na hiyo hiyo situation, akiwa ameandika kwamba bunge lijalo tamu sana. Harmonize. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba huenda labda kweli amepata hiyo fursa ya kuwa mgombea wa huko Tandahimba kupitia Chama cha Mapinduzi. Na maana hiki alichokuja kuandika hapa ameweka wazi kabisa kwamba ana uhakika wa yeye kwenda bungeni moja kwa moja, kutokana tu na kwamba iwapo kama akipigiwa kura zikatosha akapita kwenye uchaguzi huo, basi kuna possibility kubwa ya yeye kwenda bungeni directly akawa mbunge, japokuwa ni msanii. Na hii sio jambo jipya kwa sababu tumeona wakina Hamisi Mwinjuma kama sikosei, wakina Mwana FA, wakina Sugu, Professor J na wengine wameshawahi kupata nafasi katika nafasi kubwa tu serikalini, japokuwa walikuwa ni wasanii. So the same thing might apply kwa Harmonize. Maana Harmonize hapa ameandika kwamba bunge lijalo tamu sana, akaweka pale emoji za kucheka. Kisha akasema kwamba can't imagine, unyamwezi utakuwa mwingi sana. Acheni kukarili, acheni kukarili. Nachukua jimbo kwa ridhaa ya CCM. Alafu akamalizia kusema kwamba nawakalisha wanatandaimba na ngoma zitatoka mfululu. Tandahimba amesema na ngoma zitatoka mfululu, yani anamaanisha mfululizo, yani kwamba atawakalisha huko Tandahimba, atachukua jimbo kwa kupitia chama cha CCM, lakini pia vile vile amesema kwamba ngoma zitatoka mfululu, yani mfululizo. Akaendelea kusema kwamba Tandahimba ndio wilaya yenye vyanzo vya maji vingi kuliko zote Tanzania. Moja, Chitoholi; mbili, Nakayakaya; tatu, Mahuta Shimoni; nne, Milidu; tano, Michenjele; sita, Mnyawa. Ila kwa bahati mbaya sana mbunge aliyekuwepo sina uhakika kama ana namba za kaka yangu Mheshimiwa Juma Aweso. Akaendelea hapa Harmonize kusema kwamba sijaweka mipango yoyote ile ya kuchaguliwa, simfahamu mpendwa mjumbe yoyote yule, nataka wanatandaimba wanichague kwa haki. Harmonize ameandika hivyo kwamba nataka wanatandaimba wamchague kwa haki. Maana ameendelea hapa Harmonize kuandika kwamba maana kuwa mwakilishi wao ni jukumu nililowaachia wanatandaimba wenzangu. Wakishindwa kulifanya kisawasawa, insha Allah nitawaambia lini nachukua fomu. Nitatembea kutoka Mtwara mjini kwa mguu mpaka Tandahimba hadi Newala kuwasalimu wazee wangu, kumsalimu mzee wangu Mkuchika pamoja na wana CCM wenzangu.
Kumsalimu mzee wangu Mkuchika pamoja na wana CCM wenzangu, wazawa wenzangu wa Mtwara, huku tukiliimba jina la rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Karibuni sana Best Couple featuring King Rudy tonight, another African hit. Ameandika hivyo Harmonize. Umeona bwana. Sasa hapa Harmonize bwana ameeleza hiyo dhamira yake ya kwenda kugombea bunge, kwenda kugombea nafasi ya ubunge huko Mtwara, lakini pia vile vile ni kwamba Konde bwana hajaishia hapo. Konde bwana ameweka wazi kwamba ana mpango kweli wa kwenda ukachana hiyo huo mpango wa kugombea. Ameahidi wananchi wake wa Mtwara huko kwamba atawakalisha wajumbe, atawakalisha wagombea wengine ambao wanataka hiyo nafasi, lakini pia ameweka wazi kwamba kule Mtwara bwana anajua mpaka kuna vyanzo vingi tu vya maji ukilinganisha na wilaya nyingine zote Tanzania nzima. Lakini pia Harmonize ameeleza kwamba kule bwana kuna wazawa wenzie ambao pia walishakuwa katika nafasi kubwa tu katika wameshawahi kuwa katika nafasi kubwa sana kwenye upande wa serikalini huko, kwenye upande wa uongozi. Kwa hivyo basi atafanya ziara ya kutembea kwa mguu ili mradi tu kuonyesha jinsi gani ambavyo watu wanavyomkubali na mambo mengine kama hayo. So at the end of the day ameamua pia kuplug nyimbo yake inayokuja hivi karibuni, nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Best Couple, ambapo humo ndani bwana atakuwepo King Rudy ana Harmonize mwenyewe. Yani Harmonize atakuwa anashirikiana na King Rudy yule wa P Square kwenye hiyo ngoma. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba hapa page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuonyesha kwamba kweli yuko serious na amepania swala zima la yeye kukamata nafasi katika uongozi hususan katika kiti cha ubunge huko Mtwara. Umeona bwana, wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Konde amekizungumza. Nataka hapa pia nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kurudia mara ya pili hii kuonyesha kwamba kweli ana nia ya kuwa mbunge kule Tandahimba. Kwa mtu anasema bwana, itakuwa jimbo la wavutaji, kwa sababu kwamba bwana jimbo lote litaanza kuteswa na mapenzi jamani. Kwa mtu anasema kwamba bwana anadhani bunge ni makalio, si ndio? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huu ndio wakati sahihi kabisa. Okay. Bwana tangu aone Diamond amefanya kweli kweli kwenye mziki huko ugaibuni, jamaa anaonekana kabisa kwamba akimbie mziki aendelee kwenye mambo ya siasa. Kuna wadau wamekuja kuandika hivyo kwamba Konde baada ya kuona kwamba Harmonize Konde baada ya kuona kwamba Diamond ashikiki kwenye mziki bwana amefanya mazito huko nje, ameamua akimbilie upande wa siasa. Watu wameandika hivyo. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.